Baada sasa ya kurudi sasa kwa dada yangu ndo maisha yanaanza sasa ya kuwa single mother. Baada ya kujifungua nilikaa kwa dada yangu kama miezi 5. Nikamwomba dada nirudi kijijini, nikaendelee kukaa kule mpaka mtoto atakavyokuwa mkubwa ndo naweza nikarudi mjini. Nikaenda kijijini nikakaa mpaka mtoto akafikisha mwaka 1 na miezi 3. Hapo kumbuka, mwanaume ukimpigia simu hapokei. Hata siku ninaenda kufanyiwa upasuaji alipigiwa simu na wala hakupokea wala hakutokea hospitali. Basi maisha yakaendelea. Nimekaa kwa mamangu mpaka mtoto akafikisha mwaka 1 na miezi 3. Nikasema sasa ni muda wa mimi kurudi Dar es Salaam nikaanze maisha upya. Nikawa nimerudi Dar. Hapo ni 2016. Nimerudi Dar kwenye mwezi wa 7. Nimekaa pale nilitiwa kazi ya kuuza hardware. Nimefika pale yule kaka kama ameshapata mtu mwingine wa kuuza kwenye ile hardware. Kwa hiyo ikawa niko pale pale kwa dadangu. Nikaja kusikia tetesi kwamba yule bwana yuko Sinza.